Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uganda yakanusha kutoa mafunzo na misaada kwa wapiganaji wa TPLF wa nchini Ethiopia. Tutatazama ziara ya afisa huyu wa ngazi ya juu wa Vatikana barani Afrika baada ya Papa kushindwa kusafiri. Na suala la katiba mpya Tanzania, tutasikia kutoka kwa makamu huyu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Kwanza suala la mchakato wa katiba si suala la kwamba uwepo usiwepo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jeshi la Uganda limekanusha taarifa kuwa linajaribu kuivuruga Ethiopia kwa kutoa mafunzo na misaada kwa vikosi vya Tigray TPLF ambavyo vimekuwa vikipambana na serikali tangu mwaka 2020. Taarifa hizo zinasemekana kuibuka kwa mara ya kwanza mwezi Mei mwaka huu kwenye mitandao ya nchini Ethiopia. Mwandishi wa BBC mjini Kampala, Isaac Mumena, ametutumia taarifa hii.
La Uganda kuingia mzozo wa Ethiopia ni ya uzushi mtupu na haina msingi. Makala ya kina iliyochapishwa katika mtandao mmoja nchini New Zealand ikiwa na majina ya maafisa wakuu wa jeshi na usalama ambao inasemekana wanaongoza mafunzo katika wilaya ya katikati mwa Uganda, Masaka. Makala hiyo inaonyesha kuwa zaidi ya wanajeshi 4,000 wa Tigray walitakiwa kupewa mafunzo maeneo manne tofauti. Taarifa hiyo pia inadai kuwa mafunzo hayo yanaungwa mkono na Marekani na Misri. Mmoja wa maafisa wakuu waliotajwa kwenye ripoti hiyo ni mtoto wa rais na jenerali wa jeshi Muhoozi Kainerugaba, ambaye alituma ujumbe kwenye mtandao wake wa Twitter akiunga mkono vikosi vya Tigray akiwataja kama ndugu mnamo mwaka 2021. Haijabainika iwapo waraka huo ni wa ukweli, na tovuti ya New Zealand ilisema haikuweza kuthibitisha chanzo chake au maudhui yake. Lakini Uganda ina historia ya kujihusisha na migogoro katika kanda nzima. Kwa sasa jeshi lake liko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Somalia, na lilihusika katika kulinda serikali nchini Sudani Kusini wakati wa vita vilipozuka mnamo mwaka 2013.
Taarifa yake Isaac Mumena kutoka mjini Kampala, Uganda. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo pamoja na taarifa nyingine, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imeondoa vikwazo vya kiuchumi ilivyoweka dhidi ya nchi ya Mali. Mipango ya utawala wa kijeshi wa Mali ya kufanya uchaguzi na kurejesha utawala wa kiraia ifikapo Machi 2024 imekubaliwa na ECOWAS. Hata hivyo, ushiriki wa Mali kwenye ECOWAS bado umesitishwa mpaka hapo itakaporejesha utawala wa kikatiba. Pia ECOWAS imekubali muda wa miaka miwili kwa Burkina Faso kurejesha demokrasia nchini humo, lakini ikakataa mpango wa Guinea wa miaka mitatu ya kubadilisha madaraka. Guinea imepewa mwezi huu peke yake kuja na mpango mwingine, la sivyo nayo itakabiliwa na vikwazo. Hayo yamefanyika katika mkutano wa viongozi wa ECOWAS uliofanyika mjini Accra nchini Ghana. Katika makubaliano hayo, rais wa tume ya ECOWAS Jean-Claude Kassi Brou amesema ECOWAS pia imekubali mabalozi wa nchi wanachama wa ECOWAS kurejea nchini Mali. Kwa kifupi, hebu tuangazie safari ya Mali na vikwazo vya ECOWAS. Kanali huyu Assimi Goita alipindua Mali na kushika madaraka Agosti 2020. Baada ya muda mfupi akaweka serikali ya mpito inayoongozwa kiraia. Lakini Mei 2021 kanali huyu Assimi Goita akapindua nchi hiyo kwa mara nyingine tena, akisema Rais Bah Ndaw na waziri mkuu wake Moctar Ouane wameshindwa majukumu yao, akiwatuhumu kusaliti nchi. Akaapishwa na kuwa rais na kupuuzia wito wa Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya ECOWAS, Muungano wa Ulaya na Marekani kuachia huru rais na waziri mkuu.
Mwezi Januari, ECOWAS ikaiwekea Mali vikwazo vya kibiashara na kifedha baada ya serikali ya kijeshi kutangaza mpango wa kusalia madarakani kwa muda wa miaka 5. ECOWAS imekubali kuondoa vikwazo dhidi ya Mali baada ya kutangaza kuwa itarejesha utawala wa kiraia katika kipindi cha miaka 2 ijayo. Rais wa tume ya ECOWAS Jean-Claude Kassi Brou amesema pia Mali itawarejesha mabalozi wa nchi wanachama. Kabla ya Mali kufanya uchaguzi wake, raia watatakiwa kupiga kura ya maoni katiba ya nchi hiyo mwezi Machi baada ya katiba yao kupitiwa upya na pia kufanya uchaguzi wa wabunge mwaka huo huo. Mali itafanya uchaguzi wa kiraia Februari 2024. Hata hivyo, ECOWAS imesema itaendelea kufuatilia hali jinsi inavyokwenda. Tutazungumza na mchambuzi wa masuala ya eneo hilo muda si mrefu kutoka hivi sasa, lakini kwanza tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa awamu ya 4 wa reli ya kisasa ya SGR. Mkataba huo una thamani ya dola milioni 900. Hatua hii inakuja baada ya serikali kutangaza kuanza safari za majaribio katika kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Reli hiyo inatarajiwa kuiunganisha Tanzania na mataifa jirani ya Rwanda na Uganda. Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 22 anayeshukiwa kufanya shambulio mjini Copenhagen, Denmark siku ya Jumapili amekamatwa. Mwanaume huyo ameshtakiwa kwa mauaji ya watu watatu na jaribio la mauaji kwa watu wanne na atashikiliwa kwa siku 24 katika taasisi ya wagonjwa wenye akili yenye ulinzi mkali. Mshukiwa huyo hajakiri au kukanusha mashtaka hayo. Na zaidi ya watu 80 nchini Australia wameokolewa na watoa huduma za dharura katika saa 24 zilizopita baada ya maji ya mafuriko kugubika mji wa pili kwa ukubwa nchini humo wa Sydney. Maji mengi yamekuwa yakimwagika kutoka kwenye bwawa kuu na mamlaka zimeonya kuwa hali ni ya hatari. Maafisa wamesema hali kama hizi zimeanza kutokea mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Na mkumbuka matangazo hayo unaweza kuyaona kupitia Facebook, hali kadhalika YouTube ya BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami bado Salim Kikeke. Turejee katika taarifa yetu ya ECOWAS kuondolea vikwazo mataifa ya Mali, Burkina Faso na vilevile Guinea. Tuungane sasa na Oscar Mkude, mchambuzi wetu wa masuala ya kiuchumi na kisiasa ya eneo hilo la Afrika Magharibi. Karibu sana Bwana Mkude. Kwa ECOWAS kuchukua hatua hii na unaweza kusema kulegeza vikwazo, inaonyesha kwamba ina nguvu ya kudhibiti wanachama wake, au kwa njia moja au nyingine watu hasa waliopindua serikali wamepata ushindi kuingia madarakani kinguvu?
Asante sana Bwana Salim. Ni jambo zuri kwanza kwa ECOWAS kufikia maridhiano na hawa wanamgambo au askari waliopindua ili kuondoa hivi vikwazo vilivyokuwa vimewekwa vya jumuiya, lakini vimebakia vikwazo vya nchi moja moja. Wanachama wa ECOWAS wamebakisha vikwazo vyao kwa wale wanamgambo ambao wameshiriki kwenye mapinduzi hayo, na unaweza ukasema kwa kiasi fulani ni mafanikio kwa maana ya ECOWAS imeweza kuact kama jumuiya kupunguza athari za hawa wanamgambo kuweza kutake control kwenye nchi hiyo ya Mali. Lakini hiyo peke yake haitoshi, hatuwezi tukajiaminisha kwa sababu wanamgambo hawa wameonekana mara nyingi wakiwa na nguvu za kukataa maamrisho ambao wamepewa na hizi jumuiya. Tunakumbuka katika mkutano uliofanyika hapo kabla summit ya hiyo ECOWAS Aprili mwaka huu, wanamgambo hao waliweza kugomea ile tarehe ya awali ambayo ilikuwa imewekwa ya kusitisha wao kushika mamlaka haya ya kinyume cha sheria. Kwa hivyo kwa sasa kwa ilitokea Mali na ile roadmap ambayo Burkina Faso wamekuja nayo na Guinea, hatuwezi kusema kama ni suluhisho la kutosha, lakini ni mwanzo mzuri kwa maana ya kuona pengine mwelekeo mzuri wa kuondoa tatizo hili la mkwamo.
Kabisa. Goita yeye amechukua mara mbili, lakini ukitizama ECOWAS wanachama wake hao 15 kama taasisi hiyo unaweza kusema ina nguvu ya kuweza kudhibiti mataifa yake. Maanake tunaona matatizo bado yapo tu,
Hapana, hii taasisi kwa kweli imekuwa wiki, ni wiki sana. Ukiangalia katika Dhaifu sana.
dhaifu.
Ukiangalia katika mapinduzi yote ya kijeshi yaliyofanyika Afrika tangu kupata kwa uhuru mpaka sasa yanakaribia karibu 200. Mengine yameshindwa kufanikiwa, lakini mengine kati ya hayo yamefanikiwa, na mengi kati ya haya yamefanyika kwenye Jumuiya ya Afrika ya Magharibi, yakifuatiwa na Central Africa, kidogo East Africa, na chini ni ya Southern Africa. Kwa hivyo ukiangalia hii jumuiya ya Western Africa imekuwa weak sana, kwa maana ya kuwa na kuruhusu matukio haya kutokea kwa wingi mno. Na ukiangalia mara zote yalipotokea, jumuiya ya ECOWAS haikuwa imeonyesha nguvu kubwa sana katika kucontrol au kuweka mikakati ambayo inaonyesha kwamba hapatakuwa na marudio ya matukio kama haya. Hivyo basi unaweza ukasema kwamba imekuwa sio strong sana au haikuwa imara sana katika kutimiza wajibu wake huu wa kuweka stability au utulivu wa kisiasa katika maeneo hayo.
Kwa hiyo unaweza kusema labda ECOWAS labda inasaidia sana inapokuja kwenye masuala ya kiuchumi kuliko kisiasa.
Hapana, ukiangalia sana tena ECOWAS kwa kiasi kikubwa kidogo ukizinganisha katika uchumi na kisiasa, imefanya jitihada kwenye siasa, kwenye uchumi, kwa sababu nchi hizi
Oscar,
matokeo chanya. Halo.
umerudi, ulikuwa umekatika kidogo. Unaweza kusema imefanikiwa zaidi kisiasa kuliko kiuchumi, sio?
Kwa kiasi fulani unaweza kusema kisiasa imepiga hatua kidogo kuliko kiuchumi, lakini bado sio matarajio ambayo watu wamekuwa nayo katika majumuio haya ya kimaeneo, kwa maana kwamba bado kwenye upande wa siasa kama tunavyoona kuna mkwamo, lakini japo mkwamo huu unafikia hatua, wanafikia maelewano kama sasa tunavyoona.
Ndio.
Kwa upande wa biashara au kiuchumi bado kumekuwa na ugumu, kwa sababu nchi nyingi zimeendelea kufunga mipaka yake na kumekuwa na changamoto nyingi kwenye cross border trade katika hizi nchi.
Nashukuru sana.
Hivi karibuni tu Nigeria ilifunga mipaka yake kwa sababu ya kuwa na matatizo ya smuggling ambayo changamoto kama jumuiya.
Nashukuru sana Oscar Mkude ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Shukran sana kwa tathmini hiyo ya mataifa ya Afrika Magharibi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Na maafisa wa pili wa ngazi ya juu kabisa wa Vatikana, Cardinal Pietro Parolin, yuko Juba, Sudan ya Kusini, katika hatua ya mwisho ya ziara yake ya kuyatembelea mataifa mawili barani Afrika ambayo tayari imekwisha mfikisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Cardinal Parolin anamwakilisha Papa Francis ambaye alikuwa amepangiwa kuyatembelea mataifa hayo mawili wiki hii, lakini alifuta ziara yake kutokana na tatizo la goti. Mwishoni mwa wiki Papa Francis amesherehekea misa na jumuiya ya wananchi wa Kongo katika Vatikana. Pia ameomba radhi kwa kufuta ziara yake ambapo angefuatana na askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby na msimamizi wa baraza kuu la kanisa la Scotland Ian Greenshields. Ziara hii inafanyika wakati ghasia nyingi zikitokea katika nchi zote mbili, DRC na Sudan Kusini. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Ni taswira nadra. Nyimbo na densi za Kiafrika zilijaza kuta za kanisa kuu la Mtakatifu Peters mjini Roma wikendi hii. Papa Francis alitarajiwa kuzuru Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini wiki hii, lakini safari hiyo iliahirishwa kwa sababu ya tatizo la goti. Badala yake ni hapa Vatican ambapo alisherehekea misa na jumuiya ya Wakongo huko Roma. Aliomba radhi kwa kuahirishwa ziara hiyo, lakini pia aliwavutia mamia waumini alipowasalimu kwa lugha yao mwanzoni mwa mahubiri yake.
Boboto. Bondeko.
Na alikuwa na ujumbe muhimu zaidi wa kutoa, ujumbe wa matumaini, amani na maridhiano kwa nchi hizo mbili zilizokumbwa na migogoro.
Avete una grande missione, tutti,
Mna dhamira kubwa nyinyi nyote, kuanzia na viongozi wenu wa kisiasa, na ni ile ya kufungua ukurasa ili kumulika njia mpya, njia mpya za upatanisho na msamaha, kuishi kwa utulivu na maendeleo.
Papa huyo mwenye umri wa miaka 85 badala yake amemtuma katibu wake wa jimbo Kardinali Pietro Parolin barani, kuanzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo alisherehekea misa na kukutana na viongozi wakuu wa serikali. Leo yuko Sudan Kusini katika hatua ya mwisho ya ziara hiyo. Hii inawadia wakati nchi hiyo inakumbwa na visa vya kuongezeka kwa mapigano ya kikabila. Mamia wameuawa Maelfu zaidi wameyahama makazi yao katika miezi michache iliyopita. Eneo lilotatizika zaidi ni hapa Lir, kaunti ya Unity, ambapo wakazi wamezungumza kuhusu mauaji, ubakaji na utekaji nyara.
Wengi wa watu waliokuwa wakiishi katika kijiji hiki walikuwa raia, hawana mlinda usalama yeyote. Wavamizi walikuja ghafla na kuvamia kijiji hiki, wakapora na kuharibu zahanati kama unavyoona. Watu wengi waliuawa, wanawake na watoto walibakwa.
Ni hofu hiyo ambayo Vatican inatumai inaweza kumaliza. Dini ni muhimu sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini, na Papa Francis ana matumaini ya kutumia ushawishi wake kukomesha migogoro miwili iliyodumu kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Emmanuel Igunza, BBC.
Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema mgogoro na uhasama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hauwezi kutatuliwa kwa nguvu na kutoa wito wa suluhu la kisiasa. Imekuwa kwa mara ya kwanza Rais Kagame kuzungumzia mzozo baina ya nchi yake na DRC tangu kuzuka mapigano ya kijeshi baina ya majeshi ya Kongo na kundi la M23, ambapo Kongo unawashutumu Rwanda kuliunga mkono. Yves Bucyana anatuarifu zaidi.
Rais Kagame katika mkutano na waandishi wa habari amezungumza kwa mapana na marefu swala la mgogoro baina ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa baada ya Kongo kuishtumu Rwanda kuunga mkono waasi wa M23. Hapa amesisitiza na kusema kwamba Rwanda haiungi mkono kundi la M23, lakini akasema ni vizuri watu kutafakari kwa nini wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda katika nchi ya Kongo wanahusishwa na Rwanda, akisema kwamba ni vizuri watu kuangalia historia ya kilichowafanya kujikuta kwenye ardhi ya Kongo, akisema kwamba swala la wakoloni lilichangia kuchora mipaka na watu hao wanaozungumza Kinyarwanda kujikuta kwenye ardhi ya Kongo, wala si Kongo au Rwanda kulaumiwa kuhusiana na raia hao wanaozungumza Kinyarwanda. Kuhusu swala la jeshi la kikanda kutumwa DRC, ambapo DRC inataka kwamba majeshi ya Rwanda yasiwepo katika kikosi hicho, Rais Kagame amesema hana shida na kuishirikisha Rwanda katika kikosi hicho ama kutoishirikisha. Akasema kwamba la muhimu ni jinsi kikosi hicho kitakacho angalia masuala ya usalama, kupiga vita makundi yote yenye silaha katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema kwamba kama kikosi hicho kitatumwa na kufanya mabaya zaidi na kufanya hali iwe mbaya zaidi, Rwanda iko tayari kulinda usalama wake, na kwamba swala la usalama wa Rwanda ni muhimu zaidi kuliko hata kutuma jeshi katika nchi ya Kongo, akisema kwamba ni vizuri swala hilo likaangaliwa kwa njia ya kisiasa kuliko kwa njia ya kijeshi.
Yves Bucyana huyo akiwa Kigali, Rwanda. Makamu wa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Othman Masoud Othman, amesema mchakato wa kutafuta katiba mpya Tanzania kwa sasa upo katika hatua ya mfumo upi ufuatwe na sio kwamba katiba mpya inatakiwa au la. Kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi Zanzibar ameiambia BBC katika mahojiano maalum kuwa tayari wa Tanzania walishaamua kuwa katiba mpya tangu mchakato ulipoanza mwaka 2013. Ron Clifford amezungumza na makamu huyo wa kwanza wa rais.
Kwanza suala la mchakato wa katiba si suala la kwamba uwepo usiwepo, ni suala la kwamba namna gani tuuendee, kwa sababu ulianza mwaka 2013 ukaendelea ukamalizika mwaka 2014, na bahati mbaya tu kwamba ulivyoanza, yani spirit yake ukiangalia kwenye sheria, ukiangalia na utaratibu uliotumika na mpaka ulivyomalizia, bahati mbaya haukumalizia vizuri. Ulianza vizuri sana, lakini haukumalizika vizuri.
Swala hilo halina mjadala, lakini baadhi ya wadadisi wa kisiasa wamekuwa wakihoji hii hatua ya karibuni zaidi ya chama tawala na kusema kwamba huenda CCM sasa ikataka kuteka nyara swala hili, na labda yale ambayo nyinyi kwa mfano kama ACT Wazalendo mungependa kuyafikia yasiweze kuafikiwa.
Mimi CCM ni CCM. Watu kuwa na hofu hizo si za bure, zimetokana na Walioyaona kutoka kwa CCM kwa miaka hii ambayo mambo mbalimbali yamekuja, na hasa hili la mchakato wa katiba. Waswahili tunasema ukiumwa na nyoka, ukiona ung'ongo utashtuka. Sasa kwa hivyo hii hofu ya wananchi si kwamba ni ya bure, ni hofu ya halali, ni hofu ya haki.
Wakati ulipochukua hatamu madaraka ya kwa makamu wa rais, wengi waliona umerithi wadhifa ambao ni viatu vikubwa sana vya Maalim Seif. Kifupi tueleze safari yako imekuwaje mpaka sasa mheshimiwa?
Kwa sababu kwanza la msingi ni kwamba katika safari hii mimi sikupata shida ya kusema kwamba natafuta pale alipokuwa Maalim Seif, wala sijatafuta kuwa Maalim Seif mwingine kwa sababu haitowezekana. Wengine wanaweza wakategemea hivyo, lakini sidhani kama kuna mtu atakuwa anatenda haki kwa kutegemea mimi niwe kama Maalim Seif.
Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar huyo Othman Masoud Othman akizungumza na Roncliffe Odit. Matangazo yetu ya radio kumbuka unaweza kuyapata kupitia bbc.com/Swahili na pia kupitia radio wa shirika. Hii ni London. Naam, kama karibu tena hapa London. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameahidi kuchukua tena udhibiti wa eneo la mashariki mwa nchi la Luhansk baada ya vikosi vya Urusi kusonga mbele katika uvamizi wao. Ukraine imethibitisha kuwa mji muhimu sana wa Lysychansk sasa upo chini ya vikosi vya Urusi baada ya kushambuliwa vibaya na kusema vikosi vya Ukraine vilibidi kuondoka ili kuokoa maisha. Eneo hili lenye rangi nyekundu linadhibitiwa na Urusi na eneo lenye mstari ndipo wanapoendelea kusonga mbele. Eneo lenye rangi ya zambarau linaonyesha yale yanayodhibitiwa au yaliyochukuliwa tena na Ukraine. Ni wakati muhimu sana kwa Urusi ambayo sasa inadhibiti mji wa Luhansk na kupata fursa ya kupiga hatua katika eneo la mashariki mwa Ukraine. Gavana wa Luhansk amesema vikosi vya Ukraine vinatafuta njia zitakazozuia vikosi vya Urusi kufika magharibi mwa nchi.
Могли б тримати наші військові ще місто достатньо довго, але в Росії наразі є величезна перевага в артилерії боєкомплектів.
Jeshi letu lingezidi kudhibiti mji kwa muda mrefu, lakini kwa sasa Urusi ina uwezo mkubwa wa makombora na bunduki.
І вони просто з відстані розстрілювали б місто цілодобово, поки не знищили б всіх.
Wangeweza kuharibu mji huo wakiwa mbali, kwa hiyo hakukuwa na sababu ya sisi kuendelea kubaki. Tungezingirwa na ingetubidi kubaki katika eneo hilo wakati mji ukishambuliwa.
І не було сенсу просто або потрапити в оточення і сидіти там, поки місто розстріляють.
Kwa hiyo tuliamua kutoruhusu hilo kutokea tena.
Namna Rais Vladimir Putin amewapongeza vikosi vya Urusi kwa kuchukua udhibiti wa eneo hilo na kusema wale waliohusika kwenye operesheni hiyo wanaweza kupumzika sasa, lakini vikosi vingine vitaendelea na mapigano. Na kabla sijaondoka, tuangalie michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake inayofanyika nchini Morocco kwa sasa. Mabingwa watetezi Nigeria Super Falcons wanakabiliana na Banyana Banyana ya Afrika Kusini. Nigeria waliofunga Afrika Kusini kupitia mikwaju ya penati, utakumbuka mwaka 2018 nchini Ghana. Na kwa sasa mechi hiyo ipo katika kipindi cha pili na matokeo ni Afrika Kusini imepata magoli mawili huku Nigeria ikiwa bado sifuri. Goli la kwanza likifungwa na Jermaine Soponswe katika dakika 61. Mechi nyingine hapo baadaye itakuwa kati ya Burundi Swallows na Pundamilia wa Botswana. Habari zaidi na matokeo ya michezo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hali kadhalika matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, bila kusahau matangazo haya ya TV yatapatikana hapo baadaye kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.